Ambapo si kita tu guide kidogo ni kile kitu nataka kusemezana nasi. Mhubiri 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni kama kuweka ahadi, yaani unaweka ahadi. Another word in English utasema ni labda ni promise. Unaahidi kitu, unaweka nadhiri moyoni mwako. Kuna watu ambao wanaenda kanisani, wanaweka nadhiri kanisani. Unaingia kwa kanisa, unajisemea kimoyomoyo, mimi hapa nitanunua simiti, mimi nitanunua hapa mawe, alafu baadaye unawachana nayo. Baadaye kwa sababu kanisa si ya kwenu, ulienda tu mara moja na ukasikia tu ndani yako ukajisemesha ya kwamba hao vile wanajenga nitanunua simiti moja, alafu baadaye wewe ukawachana ukaenda shughuli zako, ukaenda kanisa yenu ukasahau, ukafikiria kama ile kanisa umetoka si ya kwenu, kwa hivyo haina haja wala hutafuatiliwa na mtu. Lakini kwa sababu uliweka wewe mwenyewe nadhiri, Mungu hufuatilia nadhiri hiyo. Na wengi wetu tumepoteza kazi, tumepoteza maisha vile ambavyo yalikuwa. Wengine tumerudi kuwa maskini, na ni kwa sababu ya nadhiri tulizoziweka ambazo hatukuziondoa. Mhubiri 5, nitaanza na hapo ndo tusemezane kidogo. Biblia inasema Mhubiri 5:1, jifunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Na nitarudia, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara za wapumbavu ambayo hawajui kuwa wafanya mabaya. Very simple. Unapoenda kanisani, ikuwe pale kwenu unapoenda, ikuwe ni kanisa ya rafiki yako umetembelea, ikuwe ni kanisa ingine tofauti, chunga miguu yako na utunze moyo wako, usifanye kafara ama usifanye ibada ambayo haipendezi. Ni gani hii ibada? Wewe unaweza ingia kwa kanisa, ufike pale uone hii kanisa hii kuna kioo ilivunjika, labda hujaambia pastor. Ukiwa unaomba tu kasikia ndani yako ukasema, nitanunua kioo moja, si ni 500 ama ni 250, nitanunua moja iwekwe pale. Ukasikia tu ndani yako, ukajisemesha kwamba utafanya, baadaye ukasahau. Biblia inasema ya kwamba tukiendelea vile tutajifunza leo, utaona ya kwamba kazi zingine zinaharibiwa na Mungu. Mungu anasema anachukia mtu anayeweka nadhiri na haiondoi. Wacha tuendelee hapo chini. Anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Yaani usitamke maneno ambayo ni ya ujinga. Unatamka maneno, yani unatoa nadhiri. Usikuwe mwepesi wa kutoa nadhiri. Kwa mfano tuseme ya kwamba mimi niko na wewe hadi kifo. Watu wengine wanatoa hiyo wakati watu wanafanya marriage. Watu wanaopoana, watu hutoa nadhiri. Watu wanatoa viapo. Unaapa. Ninaapa ya kwamba, kama vile marais wanasema, ninaapa ya kwamba nitalinda duty zangu kwa nchi. Alafu baadaye anasahau, anawachana nayo. Na ndio unapata wengine wanapitianga hali zingine mbaya. Wengine wanakoseka heshima. Rais hafai kutukanwa, lakini kwa sababu uliweka nadhiri ukashindwa kuondoa, lazima utaonekana dhaifu. Heshima yako kama na rais inapungua. Sasa unatukanwa. Ni kama mchungaji wakati tunapotoa nadhiri zetu kwa Mungu, kusema kwamba tutamtumikia Mungu wetu kwa uaminifu. Tunapotoa nadhiri, wakati tunapowacha, tunapofanya kinyume na yale na ile ahadi tulizoziweka, basi ndio wengine hata wachungaji watu tunakosa heshima, tunatukanwa. Unafika mahali naambiwa sasa huyu ni pasta gani? Huyu ni mwizi, huyu sijui ni mkora, huyu sijui ameweka watoto wa watu sijui nini. Yaani vitu zinakuja katika njia ya watu kutukanwa. Lakini ni kwa sababu hatukufuata kile tulichokiahidi na kukifanya. Mpendwa unayenitazama, nataka tusemezane hapa. Mimi sikujui, na wewe labda unaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kuniona, lakini jiulize, ni nadhiri gani ushaiziweka kanisani ama hata kwako nyumbani ukiomba ukasikia kusema ya kwamba nitafanya kitu fulani na haukufanya. Hiyo inaweza kuwa ndio chanzo cha wewe kupitia katika misingi ya mambo magumu. Kwa mfano, watu wengine wamahidi wake zao. Unamwahidi tu mke ya kwamba nitakupeleka out.
Very simple, very simple. Ni kitu kadogo. Nitakupeleka outing mke wangu. Mke wangu nitakununulia shamba. Very simple. Baadaye ukasahau. Unapata sasa unajaribu kufanya mambo yaende, ama labda kazini unatamani upandishwe cheo, haipandi. Kwa maana wewe ni mtu wa kuweka ahadi lakini hautimizi. Na Mungu anachukia mtu anayeweka ahadi asiyetimiza. That is the thing. Ukiweka ahadi bila kutimiza, Mungu anachukia. Nao tuendelee hapo chini uone. Biblia inasema hivi, na usiseme moyoni, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Yaani usitamke maneno ya kuahidi kitu ambacho hutatimiza. Wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Moyo wako, nimewaambia wengine wanaweka nadhiri na moyo. Unatembea kwa nyumba ya mtu, unaona ya kwamba huyu anakosa meza. Huyu hii nyumba yake iko na shida, hana vikombe. Unaahidi ndani yako kwamba nitamletea vikombe kama 10. Moyoni mwako mwenyewe, hakuna mtu amekusikia. Wewe ukajifanya kwa sababu sijamwambia, nimeona hata sitapeleka. Ila ahadi uliyoiweka itaanza kuleta madhara kwako. Na ndio Biblia inasema pale chini ya kwamba usifanye moyo wako kunena maneno, kuwa na haraka kunena mbele za Mungu. Wakati tunapoomba wapendwa, tunaomba akili zetu na moyo yetu ina connect to the Lord. Kwa hivyo mimi ninaweza kuwa na naongea, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana unipatie hivi, lakini moyoni mwangu kuna neno kitu kingine tofauti. Nikiwa kitu kingine na neno moyoni mwangu, Mungu anachunguzanga moyo. Wakati anapochunguza moyo wako, anaona kabisa ya kwamba wewe umeahidi kununua gari kwa mtu fulani, umeahidi kununua shamba umpee mtu fulani, umeahidi kupea baba yako amani, lakini sasa moyo wako umeahidi haraka. Mimi ni kama tuseme watoto wengine ambao wako mashule, wao wana promise wazazi, mimi nikimaliza, hata anaweza kuwa mwambii, lakini moyoni anasema nikimaliza shule baba yangu atakula vizuri, mama yangu atakula vizuri. Alafu baadaye anapata mwanamke, anaoa, anapata mali, bibi ana surround them hiyo mali, wanakaa wakiwa sasa wanasahau kule, wao wanaendelea, lakini kuna ahadi walioiweka. Biblia tutaendelea pale chini, tutaona madhara ya kuweka ahadi na ukose kuziondoa. Haijalishi kanisa ni yenu ama sio yenu. Hata upite kwa barabara uone hii kanisa sio yetu, lakini kanisa inahitaji mabati pande hii, nitanunua mbili niweke. Hata kama hujaambia mchungaji wa hapo, ni vizuri uende kutimiza, kwa maana hiyo itakufanya ukue kwa hukumu kali hapa duniani. Utahukumiwa vikali hapa duniani. Na ndio unapata kuna watu ambao walikuwa na mali, baada ya wao kuondoka duniani, watoto wao wakashindwa kumaintain hizo mali, mali hizo zikapotea. Kwa maana baba yao alikuwa mtu wa kuweka ahadi ambaye haziondoi. Naye Mungu anachukia kizazi kinachoweka ahadi na iondolewi. Twende hivi. Inasema kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Usitamke, usiweke ahadi nyingi. Mke anakuuliza, je, kesho tutaenda hapo mahali? Je, tutafanya hivi? Wewe unamwambia, ni sawa tutafanya. Nataka turuke mstari wa 4. Inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kiukoseshe mwili wako. Wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Eti mimi nilipitiliwa. Ni mimi ndio nilisema kwamba nitaweka simiti hapa. Ai, hiyo nilipitiliwa. Sikuwa nimefikiria vizuri. Inasema usiseme hiyo malaika mbele ya malaika, usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako. Hapo wale watu ambao tunaweka ahadi nyingi tunakosa kuzitimiza, maisha yetu na sauti zetu Mungu hukataa kuzisikia. Kwa hivyo unaweza kuwa unaonewa hata kwa kesi kotini, unaonewa kabisa, umeonewa, lakini unaomba Mungu akuondolee, akutetee, anakosa kukusikia. Kwa maana na wewe ni mtu wa kuweka ahadi usiziondoe. Yaani unaweka ahadi ambazo unashindwa kuondoa.
Inasema kwa maana Mungu akukasirikie sauti yako, maana ndivyo ilivyo. Na tutarudia hapo 6, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa hivyo nataka tusemezane hapa wapendwa. Watu wanapotamka nadhiri, kuna wale wanaotamka kwa kutamka kwa mdomo. Na wacheni niwaambie, kuna watu wengi katika Kristo wale wameokoka ambao wanapitia changamoto za hata afya kwa sababu ya nadhiri walizoziweka na hawakuziondoa. Wengine walikuwa ni watu wanasimama na kanisa. Injili inahitaji supporting. You need to support. Ni kama vile mimi one day nilikuwa Muislamu around 17 years ago. More than 17 years. Okay, nilikuwa Muislamu for 17 years. Na wakati nilipokuwa kule, bado kuna watu walikuwa wanajenga misikiti. Kuna watu walikuwa wanakuja wanaweka maji kwa msikiti kama haina maji. Wanakuja wengine wanatuletea maspika kama hakuna. Bado hata nilipookoka, hata kwa Kristo bado kunahitajika fedha kama hizo watu kuziweka. Ndiyo baadaye fedha hizo zitatusaidia katika kufanya huduma. Wewe uliahidi, mimi kanisani kwetu nitanunua kiti. Baadaye kwa sababu viti zishanunuliwa ukasahau, ama ukajifanya, ama wewe ukasema ah, washanunua viti sawa, wachana na hiyo. Mungu anasema ya kwamba hapo ndio mwanzo wa watu kukasirikiwa sauti zao. Hapo tunakasirikiwa sauti. Kwa hivyo hapo ndio wewe utaanza kukasirikiwa sauti yako. Utalilia Mungu akose kusikia. Utaambia Mungu sikia mtu huyu akose kusikia. Hata kuna watu wamekuwa powerless. Walifanya miracle mwanzoni. Walikuwa wanatumika kufanya miracles, but now wako powerless. Sio kwamba powerless Mungu labda amefanya namna gani, kwa sababu Mungu hata leo hii kama mchungaji mimi nikikuombea wewe, lazima Mungu aingilie kati. Mimi siwezi kukusaidia kama sio Mungu. Ikiwa Mungu amefunga anga ya kukusikia sauti yako, kama vile neno linasema, kwa sababu ya ahadi zile umeweka, nadhiri mingi zile umeweka, na watu wengi wameweka manadhiri. Unapatana na mtu kwa barabara, unasema wewe hata ni ndugu yangu, hatutawahi achana, wewe sijui ni nini, nitasimama na wewe kwa shida na raha, alafu baadaye unamwacha. Basi kuna mahali utakosa kusikizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mahali ulipo unaweza kuwa unajiuliza, Pastor, hii maneno unayoyaongea kweli inaweza kuwa inafanya, mbona fulani, mbona fulani. Kuna watu ambao wanajua kuondoa nadhiri zao siri siri. Kuna mtu leo hii ataweka nadhiri, baadaye aiondoe bila kusema. Ni kama vile Biblia inasema ya kwamba mkono huu unapotoa huu usijue. Si kumaanisha ni hii mikono, kwa maana mkono wangu hii nikishika hivi, hata hii ina sense kwamba huku nimeshika. Kwa hivyo haiwezi kuwa eti haielewi, kwa maana it connected with me. Lakini Mungu alikuwa anajaribu kusema ya kwamba kuna vitu zingine utazifanya ama utatimiza nadhiri zako watu wengine wasijue. Kwa maana kuna mtu atajua kuvunja moyo. Atakwambia kai, yaani umetoa 10,000 kanisani? Yaani wewe eti ndio umefanya hivi? Ai, kwani na wewe unakuwa namna gani? Wengine hata mnaona wachungaji kwa TV, you promise kusupport. Wewe unasema tu kwa moyo wako, unasema na huyu mchungaji nikipata pesa nitamsupport. Alafu unapata unasahau. Basi Mungu kutoka hapo anaanza kufunga anga yako ya kukusikia. So utaanza kulia useme, Mungu wangu anisikii. Mungu alikuacha kitambo. Hasikizi wewe. Kwa hivyo kama ulikuwa na power ukiombea vitu zinafanyika, hazitafanyika tena. Kama ulikuwa ukisimama ukiambia watu kitu watu wanakusikiza, hawatakusikiza tena. Utaanza kudharaulika, heshima itaanza kupotea kwa maana kuna mambo hujatimiza. Nadhiri ni vizuri utimize. Sio wewe, hata mimi ni lazima nitimize nadhiri nilizozisema. Kuna watu ambao wamepromise hata wadosi wao ya kwamba mimi hii kazi siwezi itoka sasa. Mimi hii kazi niko hapa. Mimi nitasimama na wewe mdosi wangu, nitasimama na wewe. Lakini baadaye akiendelea endelea, ile nadhiri anaivunja tu hauli. Na ndio naona hata nchi zetu hizi, let me give you an example. Hata nchi yetu Kenya, unapata wakati uchaguzi inapofika na watu kugeukana, unapata vifo huongezeka.
Leaders wale wanaotuongoza ni vizuri wasivunje nadhiri zao. Wao hawaelewi, wanaingia kwa nadhiri hawazielewi. Mtu anaingia kwa nadhiri, anajiingiza kwa nadhiri haielewi. Yaani wanakubaliana, baadaye wanatoka tu wakisema oh, yule amenisaliti, wanaweka tu joto kwa nchi. Watu wanauana. Watu maeneo, ajali zinaongezeka kwa maana zile nadhiri hazivunjwi hivi hivi. Ninasema hivi, siku moja tutakuja kusemezana hapa wapendwa, kuhusu mambo na agano, kwa maana nadhiri zinakuanga katika mambo za agano. Agano kama vile unavyoelewa, niwacha nikuintroduzie kidogo. Agano, kuko na agano la kale katika Biblia na agano jipya. Agano ni testament kwa wale wengine wanasema testament ama covenant. Covenant, what is covenant? It is agreement between two parties ama two individual. Ni makubaliano. Wakati watu wanapokubaliana kuna kuanga na kitu inaitwa nadhiri. Now I promise you, na promise ya kwamba sitakuacha. Hiyo ni covenant ambayo imekuwekwa katika makubaliano. Naye Mungu anasema unapokubaliana, unapoweka nadhiri, a promise, make sure umeiondoa. Na watu wengi wamekuwa powerless because nadhiri wameziweka lakini hawaziondoi. Ikiwa ni mmoja wao ambao umeweka nadhiri na hujaziondoa, unafaa kuziondoa. Wengine zile nadhiri mmeweka saizi imefika round million, na hata wewe mwenyewe katika maisha yako haifiki katika kiwango cha milioni, lakini nadhiri uliweka. Labda ulienda kanisa mahali fulani, ulitembelea mzee mwingine kijiji, ukasema nitamnunulia baiskeli, ukasema umeenda kwa mwingine ukasema ah, huyu nitamnunulia drum la maji, kaenda kwa mwingine huyu ana vikombe nitamnunulia vikombe. Yaani umeweka nadhiri mingi ambazo ulijifanya umezisahau. Nimekutuma leo katika jina la Yesu ya kwamba nadhiri hizo ndizo zinakula maisha yako leo. Nadhiri hizo ndio zinakuhinda kuenda mahali fulani. Nadhiri hizo ndio zimerudisha heshima yako chini. Kuna watu hawawezi kukuamini leo. Kuna watu hawakuamini hata kama wewe ni mtu wa aina gani, hawakuamini. Kuna watu wanakusikiza hivyo wanakuchukia, na ndio unapata hata marais wetu wengine wanatukanwa, viongozi wetu ambao wako mbele mbele pale, ambao wanatuongoza katika nchi wanatukanwa, kwa maana ni watu wanaweka nadhiri ambazo hawajui maana yake na hawaziondoi, hawatimizi walichokiahidi. Basi kutoka hapo wanaanza kukosa heshima. Unaitwa mheshimiwa, unalazimisha watu. Ndio maana unasikia watu wanasema hebu niite mimi mheshimiwa. Unalazimisha watu kwa nini? Wacha watu wakuite jina lako, kwa maana wewe ni mtu unaweka nadhiri na uondoi. Kijiji ulisema utaweka barabara, leo unaweka. Ulisema utaweka maji, umeweka. Ulisema utasaidia watu wasome, wamewasaidia. Kwa nini usidharaulike? Lakini kama ni mtu wa kutimiza ahadi zako na nadhiri zako, kunawekwa kitu inaitwa heshima. Kava ya heshima inaletwanga na Mungu. Watu watakuheshimu ikiwa Mungu mwenyewe amekukava. So nataka kuongea na wewe uliye nyumbani unayenitazama, ikiwa uko na swali la aina lolote niulize. Kuna mtu mmoja siku moja nikifundisha jambo hili la nadhiri, aliniuliza, Pastor, mimi nimefanya nadhiri mingi sana, nitafanyaje? Je, nitaziondoka namna gani? Wewe kama uko na swali kama hilo, jibu lako niko nalo. Kwa maana kuna wakati mwingine Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Wakati unapopata maarifa, education, the knowledge, unapoipata usirudie. Ikiwezekana tafuta nadhiri moja ama tafuta dhabihu moja, ipeleke kwa madhabahu, mchungaji yule uko kwake, mchungaji wako akuombee, umwambie kwamba niko na nadhiri mingi nimeweka, lakini naomba Mungu akubali nitoe hizo nadhiri zote na hiki nilichokipata. Usikuwe mwenye haraka kutoa nadhiri kanisani kama hauna uwezo wa kufanya hilo jambo. Heri unyamaze, hata ukisikia watu wanafanya nini, nyamaza, usijibu kitu, lakini ukipata peleka, kuliko ujiahidi alafu mambo yaende. Labda umeahidi utaleta, utajenga, utapaka rangi kanisa, basi kanisa lipakwe rangi na watu wengine, haujapata pesa, wewe usahau ile pesa ulikuwa umeweka, umesema utanunua mawe 5 kanisani, alafu usahau. Hiyo ndio inakuumiza leo. Kuna watu sahii wamekuwa na magonjwa kwa sababu Mungu hawasikii. Unamwambia Mungu niponye, haezi ponya wewe. Mungu nibariki na kazi, hakubariki. Hasikii. Biblia inasema kwani, mstari wa 6, usifanye kinywa chako kikukoseshe mwili wako. Yaani usifanye kinywa chako kikoseshe afya ya mwili wako.
Usifanye kinywa chako kikoseshe baraka za mwili wako. Usifanye kinywa chako kikoseshe wewe kuingia mahali ambapo ungefaa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, maana ndivyo ilivyo katika habari ya wingi wa ndoto, katika saba hiyo ndivyo ilivyo wakati ya habari ya ndoto. Watu wanajaribu mimi nitakuwa mtu wa kufanya namna hii, nitafanya namna hii, lakini usipotimiza, ninakwambia mpendwa, utasumbuka, utaumia. Ikiwa uko na swali, tafadhali utauliza, andika comment yako hapo chini, share this video to people, na uambie watu ya kwamba waangalie video hii. Na ukiwa na swali lolote uliza, nitaweka my number hapo. Kama unataka kupiga, just inbox me, utapiga na nitapokea simu yako wakati wowote na nitaongea na wewe, tusaidiane. Ni vizuri kuondoa ahadi zako, zile ahadi ulizoweka na wanawake wale ulikuwa nao kitambo, ukasema ya kwamba hao ndio watu wako, na leo hii hauko na wao. Ni vizuri hiyo ahadi uivunje, la sivyo Mungu atafunga na hatasikia kilio chako. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue.